Mwaka mpya wa 2021 umeanza. Kutokana na changamoto kadhaa zilizojitokeza mwaka 2020, huenda ulimwengu umejifunza kuwa ni muhimu zaidi kufanya maandalizi ya mabadiliko ya hali za maisha yanayoweza kujitokeza wakati wowote ule. Katika makala haya mafupi leo hii, tunaangazia kitabu cha Mark Manson, jina lake ni Sanaa Ndogo ya Kutokujali. Tumezoea waandishi wengi wahamasishaji hutupa moyo na kutuhamasisha kujali juu ya masuala mengi tunayoyafanya ili kufikia malengo. Lakini mwandishi katika kitabu hiki anasema, hapana, usijali, usijipe mawazo, usijikondeshe na yale ambayo unajua kabisa huyawezi, na usijione bora kuliko wengine, na usijione dhaifu kuliko wengine. Angalia njia yako tu. Chagua mambo machache pekee ambayo ukiyafuatilia ndiyo yatakufaa. Achana na kufuatilia mambo ya watu hata kama ni mazuri. Achana na kujivalisha majukumu ya watu wengine hata kama watu hao ni wa karibu sana na wewe. Kuna wakati tunakosea katika maamuzi kisha tunaumia. Halafu tunaanza kujilaumu, kisha tunajilaumu kwa kujilaumu kukosea. Kujilaumu kwa kujilaumu ni kosa katika maisha. Kubali kwamba kuna wakati mambo hayataenda sawa na kuna wakati wewe ndiye haswa utakuwa umesababisha yaharibike. Jilaumu, lakini usijilaumu kwa sababu ya kujilaumu. Jilaumu kisha ukubali kwamba kuna kukosea. Hivyo tazama mbele na safari iendelee. Mark anasema kila mtu aliye hai leo hii siku yake ya kufa inakaribia, na ukitumia muda wako mwingi kujilaumu ni sawa na kupoteza muda wako mfupi wa uhai wako kwenye mambo yanayoumiza moyo wako. Achana na kujilaumu, achana na kujiona hufai, lakini pia usijione bora kuliko wengine, bali fanya yanayokuhusu, sukuma gurudumu liende mbele, siku hazisimami. Kutokujali anakokumaanisha Mark katika kitabu hiki hakumaanishi kutokuwa tofauti au kuishi katika mstari mnyoofu siku zote bila kukosea. La hasha. Anamaanisha kukosea kupo, na ukikosea usijilaumu ukaona huna maana tena ya kuishi. Ulikuwa kiongozi mkubwa, unaheshimika sana. Leo hii umeshindwa kwenye uchaguzi na watu wameanza kukudharau. Usijali, usiwaangalie watu, ishi maisha yako kama vile hao watu hawapo. Ulikuwa na pesa nyingi, umemiliki magari na nyumba nzuri nzuri. Ghafla pesa zimekuishia, hadi ada za watoto wako zinakosa. Sasa watu wanakudharau na kukusontea kidole. Usiwaangalie. Kubali kwamba ulikosea mahala na hivyo unatakiwa kunyanyuka na kuendelea na safari na sio kutazama nyuma tena. Anatolea mfano wa mtoto mdogo anayejifunza kutembea. Huanguka mara kadhaa na wakati mwingine huumia na kulia sana, lakini haachi na kukata tamaa kwamba siwezi kutembea tena. Husimama na kuendelea na mapambano, na mwisho wake ni kwamba mtoto huyo huanza kutembea vizuri na hatimaye kukimbia. Ndiyo, najua sio rahisi kutokukata tamaa, lakini unaweza kuchagua mambo machache ya muhimu ambayo hautayakatia tamaa kwa mwaka huu. Amua kusimama tena kwa miguu yako miwili kama ulianguka tayari. Weka dhamiri ya ushindi na usijione bora wala kujiona dhaifu, bali jione kwamba unastahili mafanikio kwa kupitia jitihada zako mwenyewe. Tafadhali subscribe channel ya Kasaisa TV ili uongeze maarifa kupitia makala mbalimbali. Ni wako mwandaaji wa makala haya, Twalha Twaha Abbas. Kwa heri.